Na maombi tu kuomba tu ataweza kubadilika. Hapana. Neno la Mungu ni mbegu. Linapoingia ndani ya mtu huwa linaenda kuota. Amen. Linapoenda kuota ndio tunaona mtu anabadilika. Tunapoona mabadiliko manake lile neno limeenda ndani yake limeota. Halafu linaanza kuzaa nini? Matunda. Amina kanisa. Kwa hiyo kama hakuna neno, maombi sio mbegu. Ila neno ndio mbegu inayoenda kupenya ndani ya moyo wa mtu halafu linaenda kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na neno ukachanganya na maombi, kwa maombi yanakuwa kama mbolea ama kama maji yanayomwagilia mmea ili uweze kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona na tabia chafu zimeshindikana kwa maombi, jaribu kuliishi neno la Mungu, utaona mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linatupa akili ya kumjua Mungu na kumwelewa. Anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kama una akili ya kumwelewa Mungu, hilo neno huwezi ukaliishi. Amina. Ndio maana wengi wanahangaika, wanapata shida kwa sababu hawamjui Mungu aliye naye ndani yao. Musa alimjua Mungu, ndio maana hakupata shida. Hata alipoongoza kundi la Israeli hakupata shida kwa sababu akili ilikuwemo ya kumwelewa Mungu wake. Ndio maana wana wa Israeli walipohitaji kitu fulani, Musa alielewa kwamba hapa nina Mungu, alifanya muujiza, maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipopita kwenye majaribu, walijua hapa tuna Mungu. Yale majaribu hayakuwatoa kwenye imani kwa sababu akili ya kumwelewa Mungu ilikuwemo. Walijua hata hapa Mungu yupo atatusaidia. Lakini akili wengi hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipitia tu jaribu kidogo linamtoa, linamtenga na imani. Wengine anabadilika kabisa na kuwa mataifa. Akili imeshaharibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kitabu kile cha Mathayo Takatifu. Mathayo Takatifu sura ya 13 mstari wa 18 hadi 23. Mathayo Takatifu sura ya 13 mstari wa 18. Mathayo 13:18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la Mungu, neno la ufalme, asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Yesu ametaja makundi manne. Amina. Na hapa alikuwa anaongea na watu wa kanisa, alikuwa anaongea na watu waliokoka. Anasema sikilizeni mfano wa mpanzi. Anasema mpanzi alienda kupanda mbegu zake. Wakati anaenda shambani, kwa bahati mbaya au nzuri, akadondosha mbegu moja kando ya njia. Haleluya kanisa. Akaendelea mbele, akadondosha nyingine kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaendelea mbele, akadondosha nyingine katikati ya miiba na michongoma. Alipofika shambani akapanda, akapanda kwenye udongo ulio mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa ni watu aina nne ambao wamo ndani ya kanisa. Sasa hapa natafsiri huo mfano kwamba huyo ambaye amepandwa kando ya njia ni mtu ambaye analisikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa Lile neno anapolisikia kwa furaha, anakuja yule adui analiondoa kwa sababu ya shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ambao unakuwa umemsonga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wote tunajua kwamba neno, mtu anapopanda mbegu kwenye njia, hiyo njia huwa watu wanapita. Amina. Kwenye zikaota wakaikanyaga hata kabla haijafikia kiasi ama kiwango cha kuzaa matunda. Inanyooka, haiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanalisikia neno, lakini wanaolipokea kwa moyo, anaposema alifika mahali akapanda kwenye udongo ulio mzuri, anasema ndio wale wanaolisikia neno la Mungu alafu wanalielewa, alafu wanaenda kulitendea kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa katika kundi kubwa la watu ambao wanasikia neno la Mungu, asilimia chache ndio wenye mioyo iliyo na udongo mzuri. Amen. Bwana, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mpanzi anaenda kupanda, anategemea hizi mbegu zote ninazozipanda nitakuja nivune matunda. Ili neno nalolipanda ndani ya watu, anategemea nitaona watu wakibadilika. Lakini wale ambao wanalipokea neno kwa moyo wa dhati ni wachache. Amina kanisa. Sema Yesu tusaidie sana. Sema Yesu tusaidie. Kwa hiyo unapokuwa na shughuli nyingi za dunia, upo ibadani unawaza vitu vya dunia, unasikia neno huku unawaza vitu vya ajabu ajabu, neno haliwezi kuzaa ndani yako. Amina. Moyo wako unashughulika na mambo mengi. Ndio maana Martha, Yesu alimkemea, anasema wewe Martha unahangaika sana. Mariamu alitulia miguuni pa Yesu akasikia maneno ya Mungu, lakini Martha alikuwa anahangaika. Martha anamlaumu Mariamu, Yesu, kwa nini unamwangalia tu huyu asinisaidie kazi? Yesu anamwambia Martha, unahangaika. Mimi sikuja nyumbani kwako ili nile chakula, nimekuja ili nyie mule chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Martha unahangaika, mahangaiko ni mengi. Kwa hiyo akamwambia Mariamu amechagua fungu lililo jema. Maanake Mariamu alikuwa hana shughuli za dunia. Bwana asifiwe sana. Alipokaa miguuni pa Yesu, akili yake, mawazo yake na moyo wake aliuelekeza kwa Yesu. Mariamu akafundisha neno la Mungu akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi jirani yako yupo kundi gani? Leo tuna kesi nyingi makanisani kwa sababu watu hawaliishi neno. Amen. Yaani wote tungeamua kwamba tutaliishi neno tunalofundishwa kila siku.
Nakwambia sisi upako wetu ulikuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tulikuwa tuko mbali, tungefika mbali. Lakini kwa sababu watu wanadharau, sema haya tunajifunzaga kila siku. Ukiona neno la Mungu unalizoea kwamba hata juzi nilisikia, hata jana nilisikia, na kuambia hautaweza kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaweza ukahubiriwa neno hili leo, kesho ukahubiriwa likahubiriwa kivingine, na Roho wa Mungu akakupa mafunuo mengine. Amina. Lakini watu wanadharau kwamba haya nasikiaga kila siku, kila siku hapa ni kuonywa dhambi, kila siku hapa ni kukemewa. Kwa hiyo tushazoea. Kwa kuna watu wameshakuwa sugu, ngome imekaa kwenye ufahamu kwamba hapa yani hata neno lihubiriweje mimi siwezi kuelewa. Amechukulia nini? Mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ili uweze kuwa na akili ya kumjua Mungu, lazima lile neno liingie ndani ya moyo wako. Linapoingia ndani ya moyo wako linaenda kuzaa. Amina. Linaenda kuzaa matunda mema ambayo yataonekana mpaka nje. Watu wataanza kukushuhudia kwamba siku hizi mpendo umebadilika. Siku hizi mpendo hauna hasira. Haleluya. Zamani ulikuwa ukikwaza wewe, yaani moto unawaka. Haleluya. Vita inakuwa kubwa, lakini saizi umebadilika, watu watakushuhudia kwa sababu matokeo yanaonekana. Bwana asifiwe. Katika Yohana anasema naye neno alikuwa ni nuru ya watu, na ndani ya ile nuru kulikuwa na uzima. Kwa hiyo neno linapoingia kwa mtu linaenda kumfanya mtu abadilike.
Amen.
Nuru haijifichi mahali popote. Giza ndio linaweza likajificha, lakini nuru haiwezi kujificha. Kwa hiyo ukiwa nuru lazima watu watakuona, na Yesu lazima atakushuhudia kwamba wewe saizi unatembea katika njia iliyonyoka.
Na anayetembea kwenye njia iliyopotoka pia anaelewa kwamba mimi naishi kwenye njia iliyopotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kushinda mambo ya dunia kama akili ya kumjua Mungu hauna. Na hiyo akili ni neno. Anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ya akili. Neno ni maziwa yanayoleta akili. Ndio maana mtoto asiponyonya vizuri akili pia anakuwa hana. Amen. Amina. Mtoto asiponyonya kwa viwango vinavyotakiwa akili anakuwa hana vizuri, zinakuwa ziko timamu. Lakini mama akizingatia kumnyonyesha mtoto wake kwa wakati, huyu mtoto anakuwa na akili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapolipuuzia neno, akili unakuwa huna hata moja. Tuendelee mbele. Tusome kitabu kile cha, twende kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Hebu sema maziwa ya akili. Sema tena maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Bwana asifiwe sana. Kama watoto waliozaliwa, sisi wote tumezaliwa mara ya pili. Amina. Unapozaliwa mara ya pili, ama tunaposema huyu ameokoka, manake amezaliwa mara ya pili. Anasema yatamanini. Sasa wangapi wanalitamani neno la Mungu? Bwana asifiwe. Walio wengi neno linawakera, yani anaposikia neno linamkera. Ukiona hiyo hali wewe hujazaliwa. Amen. Kama mtoto mdogo anapozaliwa anakuwa anatamani maziwa ya mama yake, ndivyo walivyookoka wanatakiwa wayatamani maziwa ya akili. Neno ni maziwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unayatamani haya maziwa, lazima utayapa muda, utayapa kipaumbele. So wengi wanaangalia miujiza hapa, nimeokoka eh? Yesu anasema lolote tutakaloliomba tutapewa. Kwa anaanza kudiri na mambo ya ulimwengu. Tamani maziwa. Haleluya. Unaanza kuangalia maisha yako, mahitaji yako, unaanza kumrundikia Yesu matatizo yako. Yesu anajua kwamba hayo unayo na unayapitia. Yesu anaelewa. Yeye alichoagiza kwamba umezaliwa, yatamani maziwa ya akili. Bila akili mtu anaweza kaishi. Haleluya. Fikiria unaishi alafu huna akili, hivi maisha yataenda? Waangalie wale walioibiwa akili wanaitwa vichaa, kama maisha yao yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waangalie. Ndugu anatembea njiani anaongea peke yake. Anakata mitaa mingi kwa siku moja. Alafu hiyo mitaa yote anayokata hamna faida anayoipata. Akili imefanyaje? Imechukuliwa. Lakini mtu mwenye akili ana muda wa kuzurura sehemu ambayo haina faida, mfaidi chochote. Huo muda hana. Nakuta ametulia, amejiwekea ratiba, anakuwa na ratiba yake. Lakini ambaye hana akili akitoka asubuhi ni kuzurura, anakata mitaa, anaenda kule, anaenda kule, na huko kote ni hasara tupu, hakuna faida anaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maziwa ambayo ni neno la Mungu ni maziwa ya akili. Ni akili sio ya kimwili, akili ya kiroho. Akili ya kumwelewa Mungu. Leo unapopita kwenye majaribu unaelewa kwamba hapa nina Mungu, napita pamoja na Mungu. Hiyo akili unakuwa nayo. Jina la Bwana ibariki sana. Wala hutakuwa na manunguniko, wala hutaanza kulaumu, wala hutaanza kukata tamaa, kwa sababu akili, shetani hajagusa akili yako, ameiacha. Tunaelewana vizuri? Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno, Yale ni maziwa yanahuisha akili yako iweze kumwelewa Mungu kwa undani na kwa uzuri. Ndio maana unapovuka sehemu akili yako inapanuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako wa rohoni unaongezeka. Huwezi kubaki pale pale. Lakini wengi hawapo hivyo kwa sababu wamekosa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema yatamanini maziwa ili muweze kukulia wokovu. Wokovu huwa tunaukulia. Mungu anataka unapozaliwa uanze hatua nyingine, ukue, uongezeke. Lakini kitakacho kuongeza sio maombi peke yake. Amina. Kama unafungaga tatu kavu, basi tengaga siku tatu kwa ajili ya kusoma Biblia. Amina. Siku zingine unatenga siku tatu kwa ajili ya kusoma Biblia, utafika mbali. Sasa wengi wanafunga hizo tatu kavu kwa sababu ya matatizo yamewajaa. Dhiki zimejaa hivi, anashindwa hadi kuhema, yani zimemfika shingoni. Kwa hiyo anaingia kwenye zile tatu kavu kwa ajili ya matatizo yake binafsi. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sio kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu ama amjue Mungu vizuri, ana mahitaji yake. Yani kiufupi kwamba asingekuwa na shida hata hizo tatu kavu asingefunga. Ndio wengi tuko hivyo katika uhalisia wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tamani sana maziwa ya akili ili akili yako iwe timamu. Kumbuka sisi tuko mara mbili, tupo kimwili alafu tupo kiroho. Amina. Na maisha yetu yaliyo bora na ya thamani ni maisha ya kiroho, kwa sababu yale ndio tunaishi milele. Haleluya. Yale ya kiroho tunaishi milele, hatufi, tunaishi milele. Kwa hiyo kama ni kuwekeza nguvu nyingi ni kwenye mambo ya rohoni. Na Yesu anasema ukiwekeza rohoni sio kwamba mwilini utakwama, mambo yataenda. Ila wekeza kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wengi akili hawana kwa sababu neno hawalitaki. Na kwa kuwa hawalitaki na Mungu na yeye hawataki, kwa sababu unapokataa neno unamkataa Mungu mwenyewe. Amina, watumishi wa Bwana. Tusome Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hebu sema, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sema tena, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hapa ni Petro analiagiza kanisa. Amina. Anawaambia wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Hamaanishi akili za kimwili, anamaanisha akili za kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiona wewe mke wako uishi naye kwa akili, maana neno la Mungu ndani yako hamna. Unaishia kupiga mke. Yesu atusaidie sana. Unasema huyu anahubirije mambo ya ndoa wakati yeye hajaoa? Ni Roho wa Mungu anahubiri. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Tunahubiri neno la nani? Neno la Mungu. Anaweza kaa na mke wako kwa akili. Amaanishi akili ya darasani, akili ya kusomea huko ulimwenguni, amaanishi hiyo. Hapa alikuwa anaongea kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo wewe ukiishi na mke wako bila akili, ukawa umzingatii, uelewi huyu niishi naye vipi, anasema hata kuomba kwako kutazuiliwa. Tunaelewana? Ukiwa unaenda tofauti na Mungu alivyokusudia jinsi ndoa inavyotakiwa kuenenda, ukienda kinyume, anasema hata kuomba kwako Mungu anazuia. Kumbe ukiishi na mke wako vibaya, hata maombi yako yanakuwa hayana kibali. Tunaelewana? Mnaniangalia, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukienda tofauti, ukifanya vitu vya ajabu ajabu, anasema umpe heshima yake. Amina.
Umfanye yani umuone kama ni kiumbe ambaye ni mdhaifu, natakiwa niishi naye kwa akili. Hiyo akili tunaipata kwenye Biblia. Maana kama wewe ni mwanaume afu huna neno la Mungu, hata akili ya kuishi na mke wako inakuwa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta ndoa ni ngumi, marumbano, kila siku ni mapambano, yani kama vile ni uwanja wa vita. Lakini Mungu alitegemea kwamba ndoa iwe ni paradiso. Sema amina. Ndoa iwe ni furaha, ndoa iwe ni paradiso. Lakini leo watu wanagombana kwa sababu wote akili ya neno ndani yao hamna. Kwa najua hapa mwisho wa suluhisho ni kupigana. Kumbe ndo anaongeza nini? Anaongeza matatizo. Yesu atusaidie sana. Akili anasema ya tamanini maziwa ya akili. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu katika dunia. Amen. Amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo ili uishi na mke wako kwa akili, inatakiwa ujitose kwenye neno. Akili, mtu mwenye akili anakuwa pia na hekima, anakuwa pia na maarifa. Tunaelewana? Maarifa unakuwa nayo, kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unajielewa. Ukiona tatizo unajua namna ya kulitatua kwa sababu akili imo ndani yako. Amen. Lakini wengi tunaenda kwa kutumia nguvu nyingi za kimwili. Tunaenda kwa kutumia uwezo tulionao bila kushirikisha Mungu, bila kushirikisha neno linasemaje. Unaamua kutatua matatizo yako kwa akili yako. Ndio maana unaisha kufeli. Kama tunaelewana tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana mitihani unashindwa namna ya kuitatua. Akili huna. Angalia Sulemani kaletewa kesi ngumu. Sulemani alijua mimi hapa siishi tu katika mwili, naishi pia katika roho. Haleluya. Kaletewa kesi ngumu. Mama mmoja kalalia mtoto wake akafa. Hapo akachukua mwenzake akamweka kwake. Haleluya, tumisha Bwana. Yule mama aliyebadilishiwa mtoto anaamka anakuta mtoto wake kabadilishwa. Kawekewa maiti. Alafu mtoto wake kachukuliwa. Akaanza kuchunguza kwenye ile wodi, akagundua kuna mama kachukua mtoto wake. Yesu atusaidie sana. Wale wanasemaga damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Yule mama alijua kwa kuwa vitoto hivi vidogo vina sura huwa zinafanana, kwa hawezi kugundua. Lakini yule mama aligundua fulani ndio kachukua mtoto wangu. Na yule mama kagoma akasema hapana, huyu ni mtoto wangu. Vita ikaanza pale. Haleluya. Suleimani bila akili ya neno kuwemo ndani yake, ile kesi ilikuwa ni ngumu. Hekima tunaipata tunapoyahifadhi maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Suleimani aliletewa ile kesi, akawaambia, akashangaa kila mtu anasema yule mtoto ni wa kwake. Akasema sasa hapa tunamgawa huyu mtoto, tunamchinja. Bwana asifiwe sana. Tunamchinja katikati, huyu anachukua jicho moja na huyu jicho moja. Huyu mkono mmoja na huyu mkono mmoja. Haleluya. Ili wote mkose mgawane kipande kipande, kila mtu akazike kipande chake. Lakini lengo lake alitaka ajue mwenye mtoto ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Alitaka ajue mwenye mtoto wake ni nani. Sulemani alijua kwamba damu ni nzito kuliko maji. Sasa yule mama aliyeiba akasema bora Sulemani umeamua hivyo, tugawane huyo mtoto. Kila mtu achukue kipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliongea bila uchungu, yani hata ule uchungu hamna kabisa. Anasema yani vimacho vikavu, anasema tuchinje. Ila Bwana bariki sana. Yeye anasema tukate tugawane. Yule mama mwingine anasema hapana, tusimchinje. Bora umpe huyo mwenzangu akamlee. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tu akija kukua atamtafuta, atatafuta damu yake. Sulemani akagundua hapa huyu mama huyu ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ameongea bila uchungu kwamba tuue mtoto. Akasema wewe ndio uliyeiba. Kwa hiyo akapewa yule mama mwingine aliyekataa mtoto asiuliwe, akagundulika kwamba huyu ndio mwanae. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo hekima leo wafalme hawana kwa sababu akili hamna. Nilikwambia juzi unaweza ukawa profesa na akili hauna. Amen.
Unaweza ukawa umesoma, una elimu kubwa, lakini akili huna. Sasa leo wafalme wa leo wakiletewa kesi kama hizo, kwambia tu nipe hela, lipa rushwa na kupa haki yako. Ndio maana leo rushwa ni nyingi. Yesu atusaidie sana. Yaani anashindwa kutatua kesi, unakuta mwenye haki anadhulumiwa, asiye na haki ndo anapewa haki. Hawana hekima, akili ya kutatua matatizo ya watu hawana. Ndio unakuta mtu mwenye nafasi yeye kaipata kwa uganga. Yesu atusaidie sana. Katambika, kaua watu, kapindua, basi ndo kapata hiyo nafasi. Au unategemea atatetea haki za watu? Hawezi. Jina la Bwana beke sana. Bwana asifiwe. Lakini wale wanaokaa kwenye nafasi kwa maombi, wanaomba Mungu, naomba nipe nafasi nikatetea haki za watu. Huyu mtu anayepata nafasi kwa maombi, huyu ndiye anaenda kutatua matatizo ya watu kwa akili za kimungu. Amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wanaume mnaagizwa kuishi na wake zenu kwa akili, na hizo akili tunazipata kwa kujifunza neno la Mungu. Amina. Anasema umwangalie mke wako kama chombo kilicho kidhaifu kinachostahili heshima. Umuone huyu ni mdhaifu, hajakamilika. Ndio maana mkaungana mkawa wawili. Amen. Kwa hiyo umpe heshima yake, uishi kwamba huyu hafanani na mimi. Yaani wewe mwanaume una akili kuliko mke wako, akili unamzidi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ujue namna ya kwenda naye ili maombi yako yasizuiliwe mbele za Mungu. Twende mbele, Tito 3:3. Fungua kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3. Anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Hebu sema hapo zamani tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa za anasa, tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Bwana asifiwe. Zamani tulikuwa hatuna nini? Akili zilikuwa hamna. Hebu piga picha, mtu unaishi huna akili, maisha yanakuwaje? Haleluya, watumishi wa Bwana. Kumbe zamani tulikuwa tunajiona wajanja, kumbe akili hatuna. Ndio maana leo nawahubiria watu injili, wanakuona huna akili, kumbe wao ndo hawana akili. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwambie mtumishi, mpende, okoka, Mungu anakupenda, anakuona huna akili. Yaani yeye pale anajiona ni mjanja, kumbe Mungu anamuona ndo hana akili. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapookoka tunakuwa na akili. Kama hatujaokoka tunakuwa hatuna nini? Hatuna akili. Bwana asifiwe. Yaani hata awe profesa, hata uwe nani, huna akili kama hujaokoka. Yaani wewe ni zero. Tunaelewana vizuri eh? Unasema wewe kijana unadharau. Sio dharau, ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema zamani tulikuwa hatuna akili. Yaani anaposema zamani, yani kabla hatujaokoka. Amina. Amina. Ndio maana ulikuwa unaamini kwamba stika ya nabii hii inaweza ikanilinda, unachukua stika unabandika kwenye gari yako. Unasema gari haiwezi kupata ajali kwa sababu nimebandika stika ya nabii. Huko ni kukosa nini? Akili. Picha au vimaji, vimafuta. Walio wengi ambao hawajaokoka ndio wanafanya vitu kama hivyo. Hawana nini? Akili. Hao ukienda kule wasomi, misomi kabisa imekaa pale. Ina elimu. Mengine na vyeo serikalini, imekaa pale inapigwa na jua. Inauziwa vimaji, vimafuta, vitambaa. Akili hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia akili za kumjua nani? Kumjua Mungu. Akili za kujua kwamba hapa napotea, hapa niko sawa, hapa napotea, hapa niko sawa. Hizo ndio akili ambazo nafundisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi hapo zamani tulikuwa hatuna akili, tulikuwa wajinga wajinga. Japo sasa kipindi hicho wewe unakuwa unajiona kwamba yani mimi ndio mimi, mimi ndio nina akili. Lakini mbingu zinakushuhudia wewe huna akili. Bwana Yesu asifiwe.
Muulize jirani yako, wewe zimo. Mwangalie tena, mwambie wewe zimo. Jina la Bwana pekee sana. Ukiona wewe unapotea alafu uelewi kwamba unapotea, akili hauna. Amina. Unafanya vitu vya ajabu alafu unaona uko sahihi. Unafanya dhambi alafu unaona uko sahihi, wala hujapotea, uko pamoja na wapendwa. Akili zishayumba na wewe. Mwenye akili akiona kuna mahali haendi sawa anagundua. Bwana asifiwe. Anaelewa kwamba hapa hapana. Atashangaa kuona, ataanza kuona ishara labda maombi yanapotea. Bwana asifiwe. Shangaa hawezi kuomba, hawezi kusoma neno la Mungu. Akishaona hizo ishara, mwenye akili anashtuka. Amina. Inaweza kuingia hata kwenye tatu kavu ili kurejesha ile hali iweze kukaa vizuri mahali pake. Amen. Huyu anaitwa mwenye nini? Mwenye akili. Asiye na akili unakuta anaona kabisa viwango vya maombi vinashuka, alafu achukue hatua yoyote. Bwana asifiwe. Ashangaa akisikiliza neno la Mungu anakereka, hachukui hatua yoyote. Alafu mwisho wa siku, kadri siku zinavyoenda, anashuka anashuka anashuka, mwisho wa siku anakuwa Yuda Iskarioti. Yesu atusaidie sana. Yuda alikuwa anasikiliza maneno ya Mungu lakini hayakuwahi kumbadilisha. Amina. Alibaki jiwe vile vile. Kwa hiyo mwenye akili akiona hapa siendi sawa, anaelewa na anachukua hatua ya namna ya kurudi kwenye nafasi yake ili akae vizuri. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli walipogundua wamemkosea Mungu, akili iliwaambia kabisa kwamba nendeni kwenye toba. Walipoingia kwenye toba, waliona uhusiano wao na Mungu na kaa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipokosea mbele za Mungu, walipoenda vitani wakashangaa wanapigwa. Wanapigwa, wanauliwa kweli kweli. Wakitoka huko wanatafuta suluhisho. Bwana asifiwe. Ni wapi tulipoferi? Ni wapi ambapo hatujaenda vizuri? Ni wapi hatujafanya vizuri? Wanagundua kuna mahali wamekosea, wanatubu, alafu Mungu anawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa leo, ukiona mtu afanyi hivyo, achukue hatua ya kuelewa kwamba amebadilika ama mambo yamechange, achukue hatua yoyote, akili zimeshakamatwa. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo zamani sisi tulikuwa hatuna akili. Haitakiwi tena umeokoka bado unaendelea kuwa hauna akili. Hiyo haitakiwi. Sasa tuna akili ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuna akili za kumwelewa Mungu. Kwa hiyo lazima utembee kama mtu mwenye akili. Ni ajabu mtu uliokoka unadanganywa na mpagani. Hapa anasema tulikuwa tunadanganywa na kudanganyana. Haleluya. Yaani ni ajabu wewe umeokoka alafu unalisikiliza lipagani ambalo halina akili. Wapagani wote hawana akili. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpagani yoyote ambaye hajaokoka hana akili kwa mujibu wa hili andiko. Kwamba zamani tulikuwa hatuna akili, yani kabla hatujaokoka akili tulikuwa hatuna. Bwana asifiwe sana. Ni ajabu wewe unamsikiliza mtu ambaye hajaokoka. Unamfuatisha, anakupangia utaratibu, anakupangia sheria na unasikiliza. Anakushawishi kufanya vitu vya ajabu, unamsikiliza. Alafu wewe umeokoka, maana na wewe akili hauna pia. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo zamani sasa tulikuwa tunadanganyana, tulikuwa tunachukiana, tulikuwa watu wa ovyo ovyo kwa sababu akili tulikuwa hatuna. Kwa hiyo wewe uliokoka inatakiwa wewe ndio uwe kiongozi. Bwana asifiwe sana. Uwe kiongozi wa mpagani. Usikubali mpagani akakuendesha. Ukikubali maana yake unaongozwa na mtu ambaye hana akili. Yesu atusaidie sana. Unakubali kuendeshwa na mtu ambaye akili hamna, lazima mtaingia wote shimoni. Amina kanisa. Amina. Haleluya. Kwa hiyo wewe jione una akili. Mpagani usimsikilize. Ukiona anakuletea vitu vya ajabu, mwangalie, alafu vitafakari, alafu utagundua kwamba huyu amefanya hivi kwa sababu akili hana. Lakini leo mmeingia kwenye magrupu ya ajabu ajabu ya wapagani wapagani, alafu wewe umeokoka, Mwisho wa siku unajikuta unapoteza ile nuru ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila aliyeokoka ana akili timamu. Yaani wewe usijidharau, una akili. Haleluya. Hata kama hujaenda hata darasa la kwanza, wewe una akili. Hata kama hujui hata kuandika, hujui hata daftari, hujawahi kuvaa hata uniform ya shule, wewe una akili kwa sababu ya Yesu aliyeko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tuna akili? Yesu alikuwa na akili na hakuwahi kwenda shule. Amina. Alikuwa na akili mpaka watu wakawa wanashangaa, huyu anafundisha haya yote amesomea wapi? Tulikuwa tunamuona tu kwa baba yake pale seremala na randa mbao. Asubuhi tunamkuta na randa mbao, jioni anaranda mbao. Hii elimu ameitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wanajiuliza hawapati majibu. Walikuwa wakimwendea na wauliza maswali wanakosa majibu. Bwana asifiwe sana. Lakini hajasoma. Wale wasomi wakawa wanajiona kama wao sasa hawajasoma kabisa. Mafarisayo walikuwa wanajiona yaani sisi ndio kama hatujasoma hata darasa la kwanza. Walimuona Yesu ana elimu ya juu, lakini hakuwahi kwenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikwambii usisome, soma. Amina. Lakini soma pia na elimu ya Mungu. Amina. Ukisoma elimu ya duniani na elimu ya Mungu, wewe utakuwa mbali sana. Ukisoma elimu moja tu ile ya duniani haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuna akili kwa sababu saizi hatuishi kama zamani. Amina. Ila kama wewe bado unaendelea kuishi kama zamani, wewe akili zishaondoka. Twende mbele. Tusome kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza. Anasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye hulaumiwa. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kila apendaye mafundisho hupenda nini? Hupenda maarifa. Na Yesu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Anajua kuomba, tunaomba sana. Amina. Yaani watu wangu kwa kuomba wanajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wamepungukiwa nini? Maarifa. Kwa hiyo ukiwa unapenda mafundisho, wewe unapenda maarifa. Na maarifa ndiyo yatakayo kuongoza hata katika maombi, hata katika ndoa yako, hata katika biashara yako. Haleluya kanisa. Maarifa yanatuongoza katika mazingira yote. Mwambie jirani yako penda mafundisho. Mwambie tena penda mafundisho. Kwa hiyo ukipenda mafundisho na penda maarifa. Kwa hiyo kupitia mafundisho tunapata maarifa. Amina. Hatuishi kama wanyama. Wanyama ndio hawana maarifa, hawana akili. Wao hapo tu kwa ajili ya kuliwa. Kama simba yupo tu kwa ajili ya kularua wenzake. Bwana asifiwe sana. Yaani hapo ndo alipoishia. Ndio kikomo cha ufahamu wake, kularua wenzake, kuwaua basi. Lakini sisi hatuishi kama wanyama, sisi tunaenda kwa maarifa kwa sababu ya kupenda mafundisho. Amina. Twende mbele tena, Mathayo 7:24 hadi 27. Mathayo 7:24 hadi 27. Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Hebu sema, kila alitendeaye kazi neno la Mungu atafananishwa na mtu mwenye akili. Anasema aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu. Anasema kila anayesikiliza mafundisho na kuyatendea kazi anafananishwa na mtu mwenye akili. Amina. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, yakapita, ile nyumba ikabaki imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeyatendea kazi. Kwa hiyo kama utendei kazi neno la Mungu, Biblia inakufananisha na mtu mpumbavu. Usiwe mpumbavu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema unapolitendea kazi unafananishwa na mtu mwenye akili, ila usipolitendea kazi unafananishwa na mtu mpumbavu ambaye ameenda tu amenunua kiwanja akaanza kujenga, kupanga tofali, akaanza kujenga juu ya mchanga. Wenzake wanachimba msingi, wanaweka zege, wanaweka mawe, wanaweka kokoto, wanaweka msingi unakuwa imara. Kwa ile nyumba inaposimama inajengwa katika ubora. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hiyo nyumba yoyote ambayo msingi wake ni mbovu, huwa nyumba hiyo mvua ikinyesha lazima iende chini. Amina. Fundi akichakachua msingi pale, lazima hiyo nyumba mvua ikinyesha au upepo kavuma, lazima iende chini. Kwa sababu gani? Amejenga fundi ambaye hana akili. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo wewe unapoyaishi maneno ya Mungu unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mafuriko yakapiga, nyumba imebaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu upepo tu ukivuma anaondoka kwenye imani. Shetani akikohoa tu mtu anatetemeka. Amekutisha tu kidogo, mtu ana hofu, ana sweti, anapepesuka kama mtu ambaye hajala miaka mingapi. Misuli ya kiroho hauna. Yesu atusaidie sana. Unakataa maarifa, na Mungu anasema kwa kuwa umekataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe, usiwe mtu wangu. Tunaelewana vizuri eh? Tumeelewana? Kwa makanisani kuna watu wenye akili na ambao hawana. Kazi ni kwako. Amina. Ukichagua kuwa mwenye akili utakuwa mwenye akili. Ukichagua kuwa mtu ambaye hana utakuwa hivyo hivyo, hauna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu ni refu, tutaendelea siku nyingine, muda wangu umeisha. Kwa hayo machache uliyoyasikia, Mungu akusaidie ukayatendee kazi. Amen. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno.